Kuna taarifa nyingi za uongo kuhusu afya na tiba kama taarifa zilizotolewa kuhusu Mpox. Mwandishi wa habari Joylen Kazimoto aliripoti kuhusu habari potofu kuhusu virusi vya Corona kwa kutumia njia ya internet, yani podcast.
À Kinshasa, la ville où j'habite,
Mjini Kinshasa ninapoishi, nimegundua kwamba kuna hali ya kutojali kuhusu raia kupambana na virusi vya Corona kwa sababu watu wengi hawaamini kwamba kuna ugonjwa huo. Idadi kubwa ya watu wasioamini kwamba kuna ugonjwa ni wale wanaoishi nje ya mji.
Nous sommes en collaboration avec certaines radios communautaires.
Vituo vya redio vinatumia podcast ili kueneza taarifa kuhusu magonjwa na majanga, namna ya kupata tiba, ukweli kuhusu tiba na chanzo cha monkeypox, miongoni mwa mengine. Kwa namna hiyo, tunaweza hata kuwafikia watu wasiokuwa na uwezo wa mtandao wa kidijitali ambao wanafaidika na kazi yetu ya kutafuta ukweli.
Makeke anasema juhudi za Eleza Ukweli zinasaidia kuzuia kusambaa kwa habari za uongo kuhusu magonjwa kusambaa zinazoweza kuwa hatari kwa afya.